Hususani kwenye upande wa barabara, lakini pia kuna changamoto ya vivuko, na hii imetokana na maeneo mengi kuwa na maeneo ya miinuko, lakini pia maeneo mengine kuna maeneo ya mabonde. Hivyo mwisho wa siku tunalazimika kuwa na barabara ambazo barabara hizi zinapita juu ya milima, lakini pia tunakuwa na vivuko vikubwa kutokana na njia za maji ambazo zinapita bila kufuata utaratibu. Nyinyi ni mashahidi. Juzi nilikuja nilikuta barabara yenu eneo la Tawi la Yanga ilikuwa imekwisha, bado kidogo mawasiliano yakatike. Nikiwa pale nikapiga simu TARURA, yule mama muuza mkaa ni shahidi, walikuja meneja wa TARURA, nikamwambia ndani ya hizi siku mbili nataka hapa pakarabatiwe, wananchi wangu wapite. Meneja wa TARURA jana alileta kifusi na wananchi wa pale mnaopita mmeona kifusi, na leo ameniahidi ataleta kifusi cha pili kukarabati hiyo eneo mpite bila shida ya aina yoyote. Huu ndio utekelezaji tunaoutaka, na ndio maana nasema hii nafasi sijaiomba kwa bahati mbaya, nimeiomba kwa sababu najua changamoto za Saranga, nazijua. Kabla sijaingia kwenye madaraka haya au nafasi hii ninayoiomba, nilikuwa mjumbe wa kamati ya siasa kata ya Saranga. Nilipita Saranga nzima, changamoto za Saranga zote nazifahamu. Ndugu zangu, niaminini kwa hiki kipindi cha miaka 5 na mimi nikawe faraja katika kata yenu ya Saranga. Lakini si huku tu, natambua changamoto hii ya miundombinu ipo karibu kwenye kata yangu nzima. Ukienda mtaa wa King'ong'o wakazi wanalilia miundombinu, lakini ukienda Kimarabii, ukienda mtaa Mji Mpya, ukienda mtaa Saranga wenyewe, ukienda Ukombozi, ukienda mtaa wa Upendo, ukienda mtaa wa Matangini, lakini pia ukienda hata mtaa wa TANESCO, wote kilio chao ni miundombinu. Na miundombinu hii inatokana na changamoto kubwa tuliyokuwa nayo. Kata yangu ya Saranga ina barabara nyingi ambazo hizi barabara ni za mitaa. Lakini tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikitenga milioni 20 kwenye kila mtaa kuhakikisha inahudumia barabara hizi. Lakini changamoto kubwa inayokuja, hii fedha ni ndogo, haitoshi. Na barabara hizi kama mnavyofahamu zinatumia gharama kubwa kushindilia, lakini pia zinahitaji gharama kubwa kumwaga vifusi. Hivyo ndugu zangu, kama mtanichagua kuwa diwani wa kata ya Saranga, nitafanya mambo mawili makubwa. Kwanza, kuhakikisha nitakwenda kuzipambania barabara hizi ziingie kwenye mfumo wa TARURA, kwa sababu nyinyi ni mashahidi. Sikumbuki ni tarehe ngapi, lakini mwaka jana tuliambiwa changamoto kubwa, barabara hizi haziko kwenye mfumo wa TARURA, hivyo ni ngumu kuhudumiwa kwa sababu kila wakizitazama hazisomeki. Mwisho wa siku zinabaki kuhudumiwa na serikali yetu ya mtaa, na serikali ya mtaa kwa fedha wanaoshushiwa haiwezi kutosha, lazima tuwe wa kweli. Kuna wakati mtawasema wenye viti wangu, kuna wakati mtawapa kila aina ya lawama, lakini milioni 20 haiwezi kuhudumia barabara za mtaa Mkombozi wote, hali kadhalika na mitaa mingine yote. Hivyo nitahakikisha nitakwenda kupambana kuhakikisha kwamba hizi barabara zinapandishwa kwenye mfumo wa TARURA ili ziingie kwenye bajeti na wao waweze kuzihudumia wenyewe na si kutegemea wenye viti wangu wa mtaa. Lakini kama watashindwa, basi nitakwenda kuwaambia kwamba watuongezee kiwango cha fedha kwenye kila mtaa kutoka milioni 20 at least watuongezee ifike hata milioni 50 kwa watakavyoona kulingana na mapato yao ya halmashauri, ili mwisho wa siku hata tukiwapa jukumu la kutengeneza hizi barabara viongozi wetu wa mitaa wao wana uwezo wa kuzihudumia barabara zote na sio kuchagua barabara moja moja. Mwisho wa siku zinakwenda kuleta nongwa na malalamiko kwa wananchi wa kata ya Saranga. Lakini ndugu zangu, natambua kuna wakandarasi walishapita hususan kwenye upande wa urasimishaji wa ardhi, na kati ya changamoto nilizozikuta wakazi wa huku mtaa Ukombozi na mtaa Saranga, namshukuru mwenyekiti wa mtaa Saranga ameniahidi kwamba kuna mkandarasi amefanya vizuri sana kwenye mtaa Saranga kwenye baadhi ya maeneo, na ameniambia anarudi tena kwenda kuhakikisha anatatua matatizo ya mpakani na matatizo ya mashujaa kwenye mtaa wake. Mwenyekiti, nikuombe isiwe story, nenda katekeleze ulichoniambia, na mimi nitakuwa mstari wa nyuma kukukumbusha Na nikiona unalegalega basi nitakurudisha nyuma, mimi nitakaa mbele kuhakikisha wewe sasa utakwenda kama ninavyotaka mimi. Lakini ndugu zangu, hii changamoto ipo karibu mitaa yote. Ndio maana nasema naijua Saranga, nipeni Saranga nende nikaibadilishe. Lakini ndugu zangu, mtaa wa Saranga na mtaa wa Ukombozi, kwa muda mrefu mmekuwa mkilia, mkitoa malalamiko yenu hususani kwenye swala la ulinzi shirikishi, mkiomba kujengewa kituo cha polisi kwenye mtaa wenu. Naomba niwaambie, juzi nilimuita mwenyekiti wenu wa mtaa Saranga na nilimuita mwenyekiti wa mtaa Ukombozi. Tumefika mpaka kwenye eneo la kiwanja ambacho mnachohitaji kujengewa kituo cha polisi.
Vibaka wamekuwa wengi.
Hatua za awali zimeanza na utekelezaji wake tuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa muda wa miaka 5 ili twende tukatatue hii kero. Na uzuri, nazungumza vizuri na kamanda wangu polisi kata, kaka yangu Elias, nitakwenda kukaa naye chini kuona namna gani kile kituo, njia gani halali tupite, na kama itakuwa halali wanatusumbua basi tutafute za panya kuhakikisha kwamba kile kituo kinajengwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wangu, hususan wa kata, hususan wa mtaa Ukombozi na mtaa wa Saranga, kuhakikisha kwamba vibaka wanapungua, lakini pia hali ya ulinzi na usalama ikaimarike kwenye mitaa yote miwili. Lakini ndugu zangu, natambua kwenye kata yangu zipo changamoto nyingi. Kuwepo changamoto ya soko. Kata yangu ya Saranga haina soko. Lakini pia kwenye kata yangu ya Saranga kuna changamoto ya miundombinu kwenye upande wa uzoaji takataka. Tumekuwa tukipata wakandarasi uzoaji wa taka, lakini mwisho wa siku kazi zao zimekuwa za kusuasua. Nipeni nafasi hii niende kuhakikisha kwamba naisimamia Saranga kwenye upande wa takataka inakuwa safi muda wote, kwa sababu najua Saranga inapokuwa chafu, inapotokea mvua, tutakwenda kutengeneza milipuko. Mwisho wa siku usalama wetu na afya zetu na watoto wetu utakuwa ni changamoto. Hivyo nina wajibu wa kwenda kusimama na kushauriana na wakandarasi, kama changamoto, kama kuna shida aina yoyote, tuone namna ya kuitatua, lakini mwisho wa siku kero ya takataka ikaondoke kwenye mitaa yetu.
Sema tupone.
Lakini ndugu zangu, tuwe wa kweli. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikishusha miradi mingi, hususani kwenye fursa upande wa vijana, wazee, kina mama, watoto na watu wenye makundi maalum, lakini bado kuna changamoto. Na hii changamoto tayari kupitia ofisi, kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, kupitia viongozi wenu sisi ambao mnatuona leo tunaomba kura, tulishatoa maelekezo hususani kwenye vikundi vyote vilivyosajili ambao wanahitaji wa mkopo wa 10% kujiorodhesha. Cha kwanza. Cha pili, kwa wale waliojiorodhesha wahakiki taarifa zao. Baada ya hapo, naomba niwaambie, na hili silisemi hapa, bali ni maelekezo ya mbunge wangu, daktari wangu, dada yangu Angellah Jasmine Kairuki, endapo kama mtatupa nafasi, basi tutakwenda kuhakikisha ule mkopo wa 10% nitashirikiana na mbunge wangu kuhakikisha kwamba unashuka kwenye vikundi vya Saranga, nao wakawa wanufaika, na mbadala wake wakaache kukopa ile mikopo ya kausha damu. Mwisho wa siku wakakopa mikopo halali ya serikali ili kuhakikisha nao wanakwenda kujinufaisha kibiashara.
Tuko makini sana.
Lakini ndugu zangu, nadhani mnatambua nafasi ninayoiomba ni nafasi ya mahusiano, hususani nafasi ya diwani. Ana jukumu kubwa la kushuka chini kwa wananchi kuchukua kero zile ambazo kero zinahitaji utatuzi wa ofisi ya diwani zitatuliwe, na zile ambazo zitahitaji diwani atoke akaziseme kwenye halmashauri kuu ya manispaa ya Ubungo akaziseme, lakini zile ambazo zitamhitaji mbunge ampelekee mbunge kwa ajili ya kwenda kuzipeleka kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili zikakamilike. Naomba niwaahidi kwa kipindi hicho, kama mtanipa ridhaa ya kuongoza kata ya Saranga, nitahakikisha nitashuka chini kwa wananchi mara kwa mara wakati wowote mtakaponihitaji kuja kusikiliza kero zenu, na nitahakikisha nitashirikiana vyema wananchi wangu wa mtaa Saranga na mtaa Ukombozi, lakini hususani kata nzima ya Saranga, kuhakikisha tutakwenda kuweka mfumo mzuri. Yeyote mwenye shida ya diwani ampate kwa wakati, iwe kwa simu au kwa message au kwa kuja ofisini kwa lengo la kuwasilisha kero zake.